Yake kwangu ni adha kubwa ambayo mnapata, kwa sababu ni wangapi wanaweza kupita huko angani? Nimeongea na madereva wangu hapa, anasema mzee, usiongee sana, upunguze kuongea ili tuweze kurudi mapema Arusha. Maana yake yote hiyo ni adha kubwa ya usafiri mlionayo. Sasa Mheshimiwa Rais amenituma hapa, sio nije tu muone sura yangu. Sura yangu nyinyi ni wazuri kuliko mimi. Amenituma kuja kufanya kazi. Amenituma nije nikague shughuli zenu za maendeleo. Amenituma nije niwapongeze kwa uzalendo wenu wa kuhifadhi, wa kufuga mifugo yetu ambayo inatupa chakula, inatupa pia pesa kwa biashara, kwa ukukarimu watalii. Hebu jipongezeni tena. Sasa najua ujenzi wa barabara ni gharama kubwa, gharama kubwa. Tunamshukuru Mungu tumekamilisha kipande hiki, na niwaahidi hiki kipande kilichobaki kwenda Mto wa Mbu tutakifanyia kazi, tutakimaliza. Lakini kwa kuanzia, Mhandisi Kasekenya huko hapa, hebu anza na zile kilomita 39 pale Ngaresero kwenda Engaruka. Bajeti yako inasomwa lini? Jumatatu.
Jumatatu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, bajeti ya ujenzi na uchukuzi inasomwa Jumatatu tarehe 22 mwezi.
Haya, sasa ikiwa kidogo sana, zile kilomita 24 za tabu sana pale nizione kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi Jumatatu. Tunataka wananchi hawa wafanye biashara yao vizuri. Tunataka watalii waje waone uzuri wa nchi yetu hii. Sawa? Hilo tumemaliza. Na sehemu nyingine ya barabara tutaendelea nayo. Na Mheshimiwa mbunge mahiri, fuatilia. Sasa hiki kipande mimi nimekipita, Si ndio? Na kama nilivyowaambia ni gharama kubwa sana kujenga barabara. Kilomita moja shilingi ngapi siku hizi? Bilioni ngapi?
Ni wastani wa bilioni 1.8.
Bilioni 1.8. Sasa zidisha mara 49. Ni mabilioni, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba ndugu zangu, miundombinu ya barabara hii na hivi vipande vitakavyojengwa tuvitunze. Tunaelewana? Tuvitunze. Watu wasing'oe vibao, si ndio? Na mkiona mharibifu mtoleeni taarifa tumfanyie kazi. Tumeelewana? Tumeelewana?